Ni hadithi ya Simba na Panya. Panya ni mnyama mdogo msituni na anapenda kucheza cheza. Siku moja akitembea msituni, aliona Simba mfalme wa msitu akiwa amelala. Simba alikuwa tu amemaliza mlo wake. Panya mdogo aliona amepata mahali pazuri pa kuchezea. Alifurahi sana kupanda na kushuka mgongoni mwa Simba. Simba alihisi kitu mgongoni mwake, akaamka kwa mgurumo mkubwa sana. Panya mdogo alishtuka sana na kwa uoga akajaribu kutoroka, ila hakufanikiwa.
Tafadhali Mfalme Simba, usinile. Mimi ni panya mdogo tu. Nisamehe kwa leo tu, nakuomba.
Simba alimkamata na akatishia kumla panya.
Mbona nikusamehe wewe panya mdogo?
Nisamehe kwa leo tu. Naweza kuwa mdogo ila mimi si bure. Pengine nitakusaidia siku ingine.
Simba aliguswa sana na maneno ya panya mdogo, akaamua kumwachilia.
Nenda na usiwahi nichezea tena.
Asanti sana mfalme.
Siku chache baadaye, panya alikuwa akicheza-cheza msituni na rafiki zake. Alishangaa sana kumwona Mfalme Simba kwenye mtego wa wawindaji. Oh, panya alimhurumia sana Mfalme Simba, akamwambia.
Usitie shaka mfalme, nitakusaidia.
Panya alipanda kwenye mtego huo, akakatakata kamba za mtego huo kwa meno zake. Mara tu zikakatika na Simba akawa huru. Simba alifurahi sana kuona kuwa hata panya mdogo anaweza kumsaidia.
Asanti panya mdogo.
Karibu sana Mfalme Simba, nilikuwa tu narudisha ukarimu wako.
Mfalme Simba aliita mkutano wa wanyama wote wa porini. Kwenye mkutano huo, Simba aliwatangazia wanyama wote wa porini kuwa kuanzia wakati huo panya atakuwa akiishi ndani ya ikulu ya mfalme. Hii ndiyo sababu panya wanapatikana kila mahali hadi ndani ya ikulu.